Na hiki ndicho ambacho wamekifanya Paula na Kajala, yani mtu na mwanawe, mama na mwana. Kila mtu anafahamu kwamba Harmonize alikuwa katika mapenzi na Kajala, lakini kwa sasa kila mtu anafanya ishu zake. Katika maisha hakuna kitu ambacho kinauma sana kumwona aliyekuwa mpenzi wako amepata mpenzi mwingine, alafu peace kali kuliko wewe, alafu wanaenjoy maisha bana. Kwa Uswahilini tunasema kwamba wanakula bata. Baada ya clip mbalimbali kuenea baina ya Harmonize na Briana mpenzi wake kutokea Australia, mwanamke fulani hivi mrembo, jambo hilo limekuwa kubwa sana kwa upande wa Paula na Kajala. Sasa tutaanza kumzungumzia Paula, yani mtoto wa Kajala, na hichi ndicho ambacho amekifanya baada ya kuenea clip nyingi sana za video kati ya Harmonize na Briana. Kupitia ukurasa official wa Paula kuna maneno ambayo ameyaandika mtoto wa Kajala Paula, ambapo moja kwa moja yanaashiria kumjibu msanii Harmonize. Ameandika hivi, ameposti picha yake akiwa katika tabasamu nzuri sana na kuandika hivi: "Jealous is a disease, get well soon." Yani wivu ni maradhi, wivu ni maradhi, hivi karibuni itapata afueni. Baada ya Harmonize kuposti clip akiwa na mpenzi wake, basi Paula akasema kwamba wivu siku zote huwa ni maradhi. Yani Paula anamwonea wivu sana Harmonize au Briana kwa sababu Harmonize hayuko tena katika mapenzi na mama yake. Alafu na hiki ndicho ambacho Kajala ameposti baada ya Harmonize kumposti mpenzi wake mpya. Kajala ameposti klipu za video akiwa gym na kuandika "Learn to be done, not mad, not bothering, just done. Protect your peace at all costs." Maneno haya yanamaanisha kwamba siku zote usiboeke, linda amani yako bila kwa thamani yoyote ile. Anakwambia linda amani yako kwa thamani yoyote. Japokuwa Harmonize yuko na mpenzi mpya, lakini Kajala bado ataendelea kulinda amani yake, huku akiposti video akiwa na Dulla Makabila. Yaani kwa sasa eti Kajala anatoka na Dulla Makabila. Hii imekaa vipi kwa upande wako? Baada ya Harmonize kuposti akiwa na Briana, naye Kajala ameposti akiwa na Dulla Makabila. Una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na kile ambacho Kajala amekifanya baada ya Harmonize kuposti picha akiwa na mrembo mzuri sana Briana? Na kuomba udrop comment yako chini. Na posti hiyo ikawa kubwa sana katika platform ya YouTube, pia katika platform ya Instagram, kwa sababu ndipo ambapo vyanzo vingi vya mapenzi na ukorofi unaanzia huko. Ninachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kufanya hivyo utafanya channel yako Theone Official endelee kuwa kubwa kila kukicha, huku mambo mengi yakiendelea baina ya Harmonize na Briana. Hii itakufanya kwamba usipitwe na kila kitu ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili, yani Briana na Harmonize. Ulikuwa na mimi Theone Official, asante kwa kunisikiliza. Kwanza basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook, Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.